Ni mimi na wewe tuna balozi wa Yesu. Ni mimi. Yaani huyu anaimba pambio hiyo ni balozi wa nani? Lakini anaweza akawa ni sio balozi wa Yesu, ni balozi wa shetani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu yale ambayo anatakiwa yafanye kama awe wakilisho wa ubalozi wa Mungu ndani mwake hayaamini akayatenda. Wanasema kuna mgonjwa hapa amepagawa pepo, wanasema ngoja nitafute namba za mchungaji. Na simu watoto wanacheza simu, wamefuta namba ya mchungaji na itafuta siipati. Huyu ni balozi wa Yesu, eh? Balozi wa shetani. Sema nipo mtumishi wa Mungu, nimeokoka. Tunapiga pepo hii itamwachia. Unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyemwamini aliyekufa msalabani, ninakukemea wewe pepo, mtoke mtu huyu. Unashangaa naungua, ninaungua, ninaungua. Haya, mwachie, natoka, tunatoka, tumetoka. Tu. Zimetoka. Sema, hey, jamani yule binti eti wewe ni mchungaji?
Amen.
Hivi siku hizi wachungaji visichana vyenyewe vipo. Sema nimeokoka. Yesu anakaa ndani yangu na kinywa amekitumia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ile ishara ikifanyika, wamemuona Mungu kupitia wewe, na Mungu tayari wewe umekuwa balozi wake, umeonyesha uajenti wake na utendaji wake.
Amina.
Si inaeleweka. Namshukuru mkurugenzi kila anawapiga pawa. Anawapiga pawa watu siku hizi.
Amen.
Huyu ameshakuwa balozi wa Yesu, sio balozi wa shetani. Maana unaoshindwa ni balozi wa shetani. Ameshakuwa balozi wa Yesu. Kuna siku moja walinipigia simu, nilikuwa niko kwenye ujenzi hapa. Sasa baba, fanya haraka.